Istinshaqul ma, masala ya kupandisha maji, masala ya kupandisha maji wakati wa kutia udhu. Watu wakitia udhu wanatia udhu Kiswahili, hawatii udhu Kiislamu. Udhu wa Kiswahili mtu utamkuta anatia kidole puani hivi, achukua maji mara ya kwanza, atia, atia tena kidole, atia tena kidole, kisha tia udhu mwenyewe. Huu ni udhu wa Kiswahili, sio udhu tuliofundishwa katika Uislamu. Udhu aliyofundisha Mtume katika Uislamu, idha tawadhaa ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an, anapotawadha mmoja wenu basi na atie, aingize katika pua yake maji, sio kidole. Katika riwaya nyingine falyastanshiq biminkharaihi, ndio hii tunaisoma hapa, istinshaqul ma. Falyastanshiq, apandishe maji, biminkharaihi, kwa tundu zake mbili za pua, yani minkhar. Ili tundu moja Kiarabu laitwa minkhar, haya yote mawili yaitwa minkharani. Kwa hiyo hapa ni fi mahali jar biminkharaihi. Tuelewana vizuri? Apandishe maji kwa tundu zake mbili za pua, yani maana yake ni kufanya hivi, yani ala sabili almithali ni kuchukua haya maji kisha mtu akiyapandisha kisha huyapenga hivi. Hana mbie wewe ukiingiza kidole utapenga nini kama si mafua? Ha? Mswahili tutawiana radhi, Mswahili hufanya hivi, umeona hivi, ndio watu hutia udhu hivi. Kiislamu mtu huchukua maji hakadha, hupenga ha, unavuta kidogo hivi kisha unapenga. Hadithi ya Mtume nasema hivyo, falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyastanthir, kisha ayapenge. Unapotia vidole unapenga nini? Utapenga mafua. Na baadhi ya wanavyuoni wakaubatilisha kabisa udhu wa mtu ambaye hakupandisha maji puani kabisa, wakamwambia wewe huna udhu. Kwa hivyo hili ni